Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. It depends on where you are or from where you are watching me from. And so guys, mambo inaendelea kuchemka, mambo inaendelea kuharibika, the pot is still boiling on fire. Sababu guys, nikiangalia hapa naona kuna watu ambao wameingia uoga, watu wameanza kuingiza uoga, lakini tunajua ni kawaida kwa binadamu. After Bravo ama after the team of Senior Dave wameweza kuona Bravo pande ile ingine ameweza kurecruit vijana ambao ni vijana wengi sana, lakini hiyo haitushtui sababu wingi wa watu it doesn't mean winning, na kunalingana ni vita ya aina gani inapiganwa hapa. Ile vita yenye inapiganwa hapa inahitaji wingi wa watu ama inahitaji wingi wa imani? Hiyo ni kitu ambacho ningetaka tujue. Hapa hatuhitaji wingi wa watu, but the faith yenye mko nayo ndio muhimu sana hapa, sababu hii vita ni vita ya kiroho. Hii si vita ya ngumi, hii si vita ya bunduki, wala hii si vita ya kurushania maneno. Hapa ni mpigane vita yenu kiroho vyenye mnajua, ndio ile mbinu mzuri sana ya kupigana. So guys, nikiangalia Bravo ameweza kurecruit vijana wake pande ile ingine, na watu ni wajinga, hata kama ni kukosa kazi. Utapatana aje na watu wakuja wakwambie that unafaa kujoin hii team, na hawa watu hata ukisikiza wenye wanakupea hii kazi sio watu ambao mnaongea lugha moja, na hata kama mnaongea lugha moja, the scent inaitwa scent ama ni asset, inakwambia that huyu si mtu wa hapa, huyu ni mtu wa kukuja, ni mgeni hapa. Na wewe na ujinga wako wote unakuja unaambiwa ujoin the team, tunataka kuua watu fulani, then wewe una join the team bila hata kutaka kujua kwa nini wale watu wanataka kuuliwa. After wakiuliwa, nikiwa mmoja wa hii timu kutaenda aje? Je, naweza enda kuwaua mimi niuliwe? Watu wengine hawananga maswali kama hayo, sababu nikiangalia au vijana ni wajinga. Then tuliona wa China wameweza kufika pale, na after wamefika pale tunaona Bravo akiwa na ile kiburi ya hali ya juu, whereby mimi nafikiria that ni pesa ambayo Bravo ameweza kuletewa, na hii pesa analetewa inaweza kuwa ni pesa ya nini? Ni pesa zile ambazo Bravo ameuza kidney za watu, ameuza part of the body za watu, that why ameletewa pesa. Kuna watu watakufa vibaya, watu wangu, kuna watu watachomeka. Yaani hata hawa ni wale unasikianga wakikufa hawafai kuzikwa, wanafaa wachomwe. Mm? So guys, after that video kuweza kutumwa, I think Senior Dave ameweza kuiwatch na hata huyu mama ameweza kuiwatch. So I think huyu mama ameingia uoga, anaona kama wale watu wamerekrutiwa wakuje wamuue. Na huyu mama nikiangalia pia ako na fikra mingi sana na bado anakumbuka yale mambo yenye walikuwa wanafanya, so that why throughout anaota akitumiwa zile messages, anaota akiambiwa atauliwa. Na kitu ya kwanza tunafaa tujue, bado huyu mama hajaweza kutekiwa the steps of faith, hajaweza kutekiwa the steps of being born again so that atakuwa cleansed, aweze kutoka sasa kule kabisa. Sababu I think juu huyu ni mtu mwenye ameua, huyu ni mtu kuna damu zinamulilia, huyu ni mtu mwenye kuna mambo mingi sana amefanya na amefanya na hiyo mikono yake. So ujue ile damu inalilia huyu mama. Hata sio wale wachawi, ni wale watu ambao huyu mama aliua. If kama aliua na kukata shingo, ajue hiyo damu itamulilia. If kama aliua na kufanyisha watu accident, ajue hiyo ni dhambi ambayo bado sijui kama ametubu. Na kama aliua kwa upanga, guys, hata maandiko yenyewe inasema that aliyeua kwa upanga atauliwa kwa upanga. Ni maandiko inasema guys, sio mimi. So huyu mama anahitaji kwanza aende mbele za Mungu kwanza arepent, sababu maandiko pia inatuambia hata kama utakuwa na dhambi nyekundu haji, ukitubu dhambi zako nitaweza kukusamehea.
Na kuna mahali pengine napo nilisoma nikaona Mungu anasema that anakuja kusimamisha watu wa Israeli na Juda hata kama waliweza kutenda dhambi inakaa aje. So far as wamemulilia na wameomba msamaha, Mungu ataweza kuwasamehea, kuwafanya viumbe mpya tena na ataweza kuwajenga tena upya. So guys, huyu mama anahitaji deliverance. Huyu mama anahitaji ubatizo. Huyu mama anahitaji kurepent sana sana sana. Na kama ni kuokoka, huyu mama anahitaji kujuana na Mungu vizuri. To be very much deep kwa Ukristo si mchezo. Kama sio hivyo, huyu mama tutampoteza, sababu ni lazima wale wajaribu kukimbizana na yeye so that hataweza kukuja kutoa siri zao. Ni kama tu venye tunaonanga mtu aliingia kwa Illuminati, after umejulikana sasa, umetoka kule na unataka kuanza kutoa siri zao, wata opt kukumaliza. The same case applies na hawa wachawi wenye tunaona akina Bravo. So ni lazima ajuane na Mungu sana, na tuna hope that Mungu atamtetea, atampigania, atamsamehea, sababu mambo ni mengi watu wangu, mambo ni mengi sana, na Mungu atapigania akina Senior Dave, sababu maandiko inatuambia so hata kama utakuwa mmoja, pande hii ukuwe na maadui 1,000, pande hii ingine ukuwe na maadui 10,000, mimi nitaweza kukupigania na utaweza kuibuka kukuwa mshindi. That why nimesema kwa hii vita hatuhitaji wingi wa watu, tunahitaji wingi wa imani, the faith ndio tunahitaji hapa. So hata kama Bravo ataweza kurecruit Zanzibar mzima, we don't care. Hapa we don't care. We care about what our God is going to do. So watu wangu, tusimame na tuombe na Mungu apiganie hawa watu. If kama watu ni kuchanga waweze kuwa support it better guys. Na tujue that Mungu anapigana vita. Liwe liwalo, watu watashinda vita. Hakuna siku Yesu Kristo amewahi enda mahali akashindwa. Even when Jesus Christ was in the wilderness, akaenda kujaribiwa na shetani, hatukusikia that alishindwa, ni yeye alishinda. Tena nikakumbuka pia kuna maandiko inasema that kuna wale watu ambao wamejitenga duniani kukuwa wanafanya maovu ya kumaliza na kuua watoto wa watu. Mimi Mungu si kuambia mtu yoyote aende akafanya hiyo kazi. I think it is in book of Ibrania in Kikuyu. Si kupea mtu yoyote ruhusa ya kufanya hivyo. So nitaenda katika ile area na nitaenda kuwamaliza, nitaenda kuimaliza, nitaenda kuisambaratisha kabisa. It is the word of God, not me. So guys, najua Mungu hawezi kubali watu wake wakashindwa. And with all that guys, tunangoja ushindi. Mimi nawapenda sana watu wangu tena zaidi. We meet to the next video. Bye.